Alright, bwana, nikwambie tu wewe ni mjanja kinoma noma kama time hii umeweza kutune CMB Bright TV na unaangalia show ya Kinyamwezi, show ya kijanja, show ya penda burudani all over the country bwana. Guess what? Hii ni live talent, live talent ndani ya CMB Bright TV na utakuwa umetisha kinoma noma kama ukiingia pale mjini YouTube ukasearch CMB Bright TV, ukasubscribe, ukabonyeza notification bell ukawa kwanza kupata ma information na ma interviews makali kama haya bwana. Naye kuletea live talent kama nahoza katika kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni mimi hapa Zela Town, Zela Kutuni, unaweza kaniita B Boy, Bio Brother B au Baharia. Bwana, kiwanda cha chuma na plastiki, nusu mimi nusu jini. Bwana, guess what? Leo katika live talent, kwenye live talent we got mtu mzito, we got bless. Leo tuko na Sad Nation all the way. Sad Nation, how do you feel kuwa katika mjengo?
Yeah. I'm good, bro. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good.
Bwana, Sad Nation, hii ni live talent na kwenye live talent tunakuwa na brace, tunashusha mtu mzito kinoma noma ambaye tunajua anatupa burudani sisi kama wana live talent.
Mm. Sure.
Cause live talent kuzalisha burudani ni jukumu letu.
Mm.
Sisi ni kiwanda cha burudani. Kabla hatujafika mbali kwanza, kabla sijawatambulisha Watanzania au hujawatambulisha Watanzania wewe ni nani, unatokea wapi, unawakilisha kitaa kipi?
Yeah.
Kwanza naomba flow mbili tatu hivi kidogo ile tuwaweke watu sawa kwamba Zagu ni kitu ambacho tupo nacho katika live talent.
Yeah, Sadnation on this one. I'm the best rapper alive, you feel me? Listen, this game is mine.
Yeah man.
Ndo maana mchezo nao cheza hivi bro.
Yeah.
Na umiliki kana cheza FIFA PS4. Mwendo wa mabao kaya ambapo tuweze tuka draw.
Hey. Hey.
Don't play with me, lazima tu mta drop. Na catch bars mewaga si catch feeling. Situmii nguvu hawa rappers kuwakili. Na wachapa kwa kinywa changu na ulimi.
Hey.
Itafaa maana Bensoni moto wa uzimi na enjoy. Kuwa nyea hawa rappers kila leo. Na deti na rappers kanavyo deti na mkeo. Nipo chaka kama besti naso na vimeo.
Hey.
Nipo fasta kama Usain Bolt kwenye mbio. I don't care ukihate kwangu fresh tu.
Hey.
Na kunywa maji kupunguza zangu hasira tu. Ikikuuma ikikuchoma mbona easy tu.
Eh bwana, noma sana, noma sana, noma bwana, noma sana bwana Sad Nation.
Kikata gogo daska cha mbio mpupu over.
Eh bwana, unamizuka kinoma noma Sad Nation.
Yeah. Yeah, I was born to rap, bro.
Oh my God, oh my God. Eh bwana Sad Nation.
Mm.
Naomba kujua kama sijakosea jina lako, unaweza ukawahakikishia Watanzania kwa uhakika zaidi kwamba wewe ni nani, unafanya kipi, unatokea mitaa ipi, unawakilisha chama lipi, unawakilisha wadau wapi bwana?
Mm. Yeah. Ah, bwana, I go by the name Sadnation, yani Sadnation, that's my name yo. Na represent Mbagala mtaani kabisa, ndo mahud Mbagala.
Yo man. Ah, watoto wa Mbagala. Eh bwana, tukisikia Mbagala tunataka tujue, sisi tushazoea Mbagala, ukisikia bwana Mbagala nataka kujua Singeli hapo, wazee wa vile vidundo vidundo vinini.
Yeah, Mbagala.
Kwa nini umeamua kuibeba Mbagala kupitia rap game?
Rap, unajua mimi naweza kusema kwanza rap, yani nimeanza way back, unajua ni rap ni kitu ambacho yani mimi na vitu kaa hizo, yani naweza kusema ni muziki ambao nimeuchagua kuufanya, yani nimechagua rap hivyo, yani nimeamua tu kurap.
Yeah man. Toka way back. Eh bwana, noma. Nataka kujua inspiration yako, yani ambao inspiration iliyokufanya mpaka uingie kwenye rap game, au mtu ambaye ulikuwa unamuadmire ambao amekumotivate uingie kwenye game ya rap au ya hip hop.
Yeah, bwana, waloni motivate ni wengi sana, ila shout out to my brother Frederick Muller all the way from Morogoro. Shout out to Salmi Swag, Yangunya, Conboy and every rapper ambaye anafanya poa, rapper mkali yoyote, mimi kani inspire yoyote anajijua mkali.
Yeah man. Sami Swag.
Yeah.
Eh bana, noma sana. Nataka kujua
Mm.
wasanii, tunaona hata wasanii wakubwa ni watu ambao huwa wanasumbuliwa sana na kwenye production, yani I mean ma producer ni watu fulani tunaaminishwa kwamba ni wasumbufu sana, anaweza akakusumbua ile mkarekodi leo project ikakaa muda fulani mrefu, afu ile "Oh, ngoja kwanza bado namalizia vitu fulani." Hii imekaaje kwa wasanii ambao mnakuja kama nyinyi?
Hai bwana bros, ukizungumzia challenge za studio ziko mingi sana. Yani challenge zetu za studio hizi utakuta umerekodi track, mtu anakuambia data imefutika, data imepotea, ngoma yenyewe haipo kabisa.
Yeah.
Umerekodi mfano mfupi, mimi kuna brother alitupa shavu mimi na mwanangu la kurekodi.
Yeah man.
Tumeenda tumerekodi ngoma ni kila kitu kabisa. Mwisho wa siku kila nikimcheki anitumie basi ji mpaka leo.
Oa tulia dogo.
Kwa hiyo yani pending ni nyingi sana.
Oa nakucheki.
Tunasubirisha sana bro. Kwa hiyo zipogo.
Sema ile wewe umetulia tu.
Zipogo zi challenge. Yeah.
Da, noma sana. Nataka kujua siku yako gani ulishai kuingia kwenye hiyo studio ukamuuliza bwana, hapa nataka niachie ngoma yangu hivi na hivi, akakutajia bei ambayo ukasema du, oa hapa sitatoboa.
Yeah. Mm.
Yani alikukatisha tamaa ile bei, yani ukaona du, huyu mshikaji vipi?
Ah, bwana mzee wangu kwenye 200 hapo ndo kwa moto, maana hapo kwenye 200 hapo sisi tunashukaga sana chini. Lakini hapo kwenye 200 kuna kwa moto sana hapo brother.
Noma.
Sure.
Mtu umeingia pale akamwambia bwana, Hapa bila 200 hapa sifanyi kitu.
Na washikaji wanavimba kweli waliokuwa juu kule.
Eh.
Alafu inakuwa sio hata wa juu tu, hata wanetu ambao tuna struggle nao street nyimbo wamepata vi studio au studio, lakini bado still wanavimba.
Eh. Eh. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Sisi tushazoea bei zetu 50 kwenye 30 40 hapa hapa, lakini washikaji nao wanetu wako vile.
Oa. Mwanangu 50-50 hapa nchange change nini unajua.
Da, washikaji wanavimba sana.
Ushawahi kupata ile mwana afu yani ile studio ikaa kama nyumbani yani mdau yani wewe ukifika pale unachangia umeme tu.
Wana hao wapo, ila sasa pia kunakuchokwa pia.
Sometime ile da kwa sababu ujue zile project zinatumia sana akili, kwa hiyo sometime wanataka ile umpoze nini unajua.
Yeah. Sasa hawana ndio wana wapo ambao wana love na hiyo kitu bwana, Sadi buka tufanye jambo na vitu kaa hizo, ila kuna kuchokwa pia na vitu kaa hizo, ila wana wenye love always Sadi tufanye jambo, sababu pia ile chemistry pia ndani yake inahusika.
Yeah man. No, noma sana. Nataka kujua kuna wasanii wengi sana ambao sasa hivi tunaona wanaweka mahusiano public, mahusiano yao yanakuwa public, yanajulikana. Hii imekaaje kwa upande wako? Unaweza ukafikiria siku moja kuweka mahusiano yako public kwamba bwana Sad Nation anatoka na mtu fulani, so unajua kwenye social medias like hiyo inawezekana?
Yeah. Ai bwana, ni mtu wa to be honest, mimi ni mtu wa low key sana yani.
Yeah.
Yaani kukuta mpaka nimeweka vitu vyangu vile public, yani mimi sikogo hivyo. Yani labda nimpende.
Ngumu sana.
Labda nimpende. Yani sijajua kwa baadaye kwa sababu maisha yanaendelea brother, tunaweza naniliu.
Yeah. Au akakurogea Tanga.
Huko wakanifanyia mambo kama Mbosso alipotea, lakini kwa sasa hii bado sijafikia level hiyo.
Akaongeze mbwembwe.
Labda nikajaziwa kweli nikakamatika mzee mpaka mtu akapostiwa aka DP kabisa profile, inawezekana.
Kuna watu wasahau mpaka wazazi bwana kadhaa.
Yeah. Mtu anapotea, watu wanapotezwa kabisa, wanapelekwa chaka.
Tunaweza tukashangaa bwana Sad Nation anasema bwana kwenye hili Sad Nation hapa mbele muongezee bwana Fatma. Niwe Sad Nation Fatma.
Bwana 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 zawadi.
Bwana nataka kujua jambo jingine.
Ndio.
Mziki unaofanya, I mean hip hop. Nataka kujua kwa wasanii ambao mnakuja kama nyinyi.
Yeah.
Je, kuna kitu kinaitwa management au usimamizi wa kazi.
Ndio.
We swala la usimamizi wa kazi unalichukuliaje? Ushawahi kufikiria kuwa na usimamizi wa kazi au unao au uko na usimamizi wa kazi sasa hivi?
Dai bwana, usimamizi sina wa kazi, still I'm struggle myself, yani napambania mwenyewe na push kazi zangu mwenyewe hivyo hivyo nasogea, lakini uongozi upo anakuja. Afu kama ulivyojua, labda kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuelezee.
Yeah.
Bwana, sisi tunafanya kinasa. Kinasa ni zile movement za HP, I mean sisi tunatembea basi station tofauti hapa Dar es Salaam.
Yeah man.
Tunaitwa wapaza sauti, ambao kwenye zile movement zetu tunakuwa tunatembea kwenye baadhi ya vituo vya daladala sehemu tofauti.
Wapaza sauti.
Lengo tu ni kupush pia na kujitangaza pia.
Yeah.
Kila Jumapili tunapatikana Coco Beach Msasani.
Coco Beach.
Kwa kupitia movement ile, ni movement ambayo imenifanya kujijenga, kuiva, kuwa na experience, kuwa na confidence. Lakini sasa wanaokuja ni watu ambao wanasema wanataka kuwekeza hela alafu wanakimbia, wanapotea. Kwa wale, mimi naamini mtu ambaye anakuja kutia nguvu kwa msanii aje na maneno mengi.
Sahi.
Kama kuna nataka kupush, mpunga unaongea bro, kipaji sikipo, si unakiona mwenyewe, una push talent, lakini wanaokujaga wengi ni watu ambao wanaongea tunakupotea.
Sahi. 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 Sahi.
Kwa hiyo uongozi ambao wa wengi sana wananifuataga mimi ni watu ambao wanakuwaga wanaongea sana. Kwa hiyo mimi sitaki umaongeze sana, kama unakweli unataka kweli tufanye vitendo, tunafanya kazi na vitu kama hizo.
Wewe kwa upande wako management ni nini? Ni usimamizi wa kazi, like kusambaza kazi, mtu akusimamia bwana, kazi imetoka tunaisambaza hapa, tunaipeleka kwenye media hizi, tunapeleka wapi, tunapeleka wapi, au ni mtu ambaye anakusupport wewe kifinancial ili uweze kufanya kazi?
Management ni uongozi ambao una support vitu vyako vyote. Yeye ndio manager ambaye anapush, anajua una survive vipi ndani ya siku kadhaa, wiki, labda mwaka, mwezi na vitu kama hizo, na kazi pia, kazi na distributors pia nao wanahusika. Lakini management ni mtu ambaye anaangazia mwongozo wako wote wa kazi jinsi zilivyo.
Kuanzia production mpaka usambazaji.
Video production na kila kitu, management wanapush hivyo.
Bana, noma sana.
Yeah.
Kwa upande wako kiki ina nafasi gani katika muziki wako?
Mimi binafsi siamini, mimi naamini sana kwenye kazi na sio moyo. Yeah, naamini sana kwenye muziki mzuri unajieleza bro.
Kwanza unaelewa nini au unapata tafsiri gani ukisikia neno kiki?
Kiki zilikuwaga bwana, mimi siamini kwenye kiki. Sababu kiki washafanya sana kina Mola hapa. Mimi binafsi siamini kwenye kiki.
Bana, noma sana.
Kiki zipogo lakini mimi siamini.
Lakini kiki mimi sichukulii ili neno kwa ubaya, kwa sababu kiki ukija kwenye definition au kwenye maana nzima ya kiki ni kuweka attention ya kitu, si ndio hivyo? Yeah, unaweza ukafanya kitu ambacho kitaweka attention watu
Ndio.